Hii iko mingi. Shida niko nayo ya pesa aki ni mingi. Iko na shida. Ja. Nipigie yule mama rafiki yangu. Anakata simu. Pigie tena. Ai, anakata simu imagine. Sasa tasaidiwa na nani? Kitu si tu anisaidie tu, anionee huruma tu, anipee hata mbao tu ninunue hata ile maziwa ndogo. Anionee tu huruma. Ui. Nimpigie tena. Hello. Hello. Ni Mama Mbugua. Mimi ni Mama Mbugua. Nilikuwa nakuomba tu msaada. Tafadhali tu nisaidie. Nitumie tu hata nini, hata mbao, Mungu atakubariki. Nipate tu ya kununua hata ile maziwa ndogo. Mungu tu atakubariki tu tafadhali. Nisaidie tu hata tu na mbao, Mungu atakubariki. Usiongee vibaya mama yangu, usiongee vibaya. Mungu ndio upeana. Mungu ndio upeana tu, usiongee. Kama una ama kama unisaidie niambie unisaidie, lakini tu usinitukane tu. Tafadhali nimekuomba, sorry, nimekwambia pole. Sawa, nimekwambia pole tu. Tafadhali nisamee, nisamee. Mungu akubariki. Mama ananitukana ati yeye si Red Cross. Ni sawa tu, Mungu atambariki. Huwezi jua kesho yako itakuwaje. Hata kama leo niko na shida, uende ingawa kesho Mungu atanibariki tu. Mtu tu barikiwa na wakati wake, haina shida. Mungu atakubariki tu. Mungu atanionekania pia. Ui. Kapicha leo kanatoka vizuri. Huyu naye nani ananipigia simu ananiharibia picha? Leo picha zinatoka vizuri. Ah, huyu naye amenipigia simu tena ananiharibia. Leo picha zinatoka smart. Nani ananipigia picha? Hello. Hello? Unasemaje? Eh? Ati unaomba msaada, msaada ya nini? Oh, mi ni Red Cross. Mi ni Red Cross. Ati nikusaidie? Eh. Ati nikutumie hata 100? Eh. Niko na pesa yako? Sikiza we mama wewe. Hebu sikiza, hebu nisikie kwa makini. Eh? Kutoka leo usijaribu kupiga hiyo namba tena, sawa? Unaniomba msaada, nitumie hata mbao. And au na hata handrafu. Mimi ni Red Cross. Eh? Nakuja kuniomba msaada. Eh? Nikifanya kazi wewe ulikuanga wapi? Eh? Tafadhali utanikoma. Nimekwambia utanikoma. Kaa na shinda zako. Eh, usiniletee shinda zako. Na siku ingine. Mama nisikize vizuri siku ingine. Eh? Usijaribu. Tafadhali. Na mama laya, wewe unaniomba pesa mimi nikusaidie? Mimi ni Red Cross. Stupid. Habari zenu wapendwa, nimerudi tena na nimerudi na message kwa wale ambao wamebarikiwa na Mungu. Kuna watu ndugu zetu wamebarikiwa na Mungu. Wao wako na chakula, wako na nini, wako na kila kitu. Lakini usisahau ya kwamba kuna yule ambaye hana hata mbao 20 bob ya kununua chakula. Na kama Mungu wewe amekubariki, uko nazo, uko na chakula, unalala vizuri, tafadhali usisahau kuna yule ambaye hata kukula ama kukunywa hata maji ni shinda. Hata shilingi 10 hivi ya kununua maji hana. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki, tafadhali toa, peana, zaindia. Wacha kuongelesha mwingine vibaya akikuomba ati mimi si Red Cross. Ati mimi niko na pesa yako ile unaniitisha, niko na pesa yako. Hapana, hajakwambia ako na pesa yako, uko na pesa yake, lakini amekuomba tu msaada umsaidie kwa sababu wewe uko nazo. Wakati mtu anakuja anakuomba msaada, anakuanga, anaona ya kwamba wewe umebarikiwa na Mungu na uko nazo. Hawezi enda akute mwingine ako na kikombe kwa barabara anaomba, amepiga magoti eti anaomba usaidizi, amwambie tafadhali nisaidie.
Wanakujanga kwa wale ambao wamebarikiwa na Mungu, wale ambao wako na chakula, wako na kila kitu, anakuja jameni, umsaidie hata na chakula. Kwa hivyo tafadhali, habari njema kwa hao ambao wamebarikiwa, nimewaomba tafadhali, kutoa utabarikiwa. Ukitoa kile uko nacho, ukisaidia mwenzako pale kwa sababu ako na njaa, hana chakula, Mungu hivyo hivyo ndivyo atakavyokubariki na atakuongezea hata ile uko nayo, atakuongezea hata ile ambayo amekubariki nayo akuongezee. Kwa hivyo tafadhali, sikuwa na mengi ya kusema, nilikuwa tu nakwambia tafadhali, saidia mwenye hana. Tuombeane hata kwa maombi, tusaidiane. Mtu akikuja ako na njaa, msaidie, kwa sababu Mungu ndiye amekupea. Sina mengi, ubarikiwe.